Tamasha hii itakayodumu kwa siku 9 zijazo imeleta pamoja zaidi ya shule 600 kuanzia za chekechea hadi vyuo vikuu, haswa washindani waliokuwa nyota katika daraja za kaunti 47 za Kenya. Kauli mbiu ya tamasha za mwaka huu ukiwa ni udumishaji wa maridhiano na utangamano wa taifa. Wabunifu wamegusia matukio ya uchaguzi mkuu uliopita, maafikiano ya viongozi kisiasa na jinsi maafikiano hayo yanaweza kutumika kuwaleta pamoja Wakenya. Msungu Mgoha ni mkufunzi katika densi iitwayo Manifesto inayochezwa na chuo cha walimu Eregi.
Soma manifesto wesa, soma bandu bahuli.
Hatukulali na hatuchezi na mtu. We have a story to tell and we are telling it artistically, as you can see behind me. So we are ready to be beaten squarely, just like in the presidential race and in the manifesto itself, because somehow somebody has to win. So we are ready to go the mile and beat our able competitors, just like the theme itself. And we will take a win quite well and acknowledge a defeat because somebody will have done it better.
Shule spesheli za wanafunzi wanaoishi na ulemavu pia zinashiriki. Mfano, densi hii inayochezwa na wanafunzi wenye matatizo ya macho kutoka Thika. Kadhalika, wanafunzi kutoka Nigeria pia wanashiriki kuonyesha uweledi wao katika uigizaji.
Coming for this festival is just to grace the occasion and just to tell us, to compare notes with ourselves. In due course, we shall also be moving out to other regions to show to the world what we have in the Drama Festival. This is one of the biggest festivals in the region. And we also want to open up to international communities so that we can go and showcase. So I think they're coming as our guests to come and see what we do, and then we also compare notes.
Wanatambua vipaji kando na kudumisha ujumbe kwamba tutangamane kitaifa vema, na jinsi wanavyosema mwanzo wa ngoma ni lele, na ndiyo mambo sasa yameanza. Lakini ni pigo kwa shule ya wasichana Butere ambayo licha ya kutoa ushindi katika uigizaji daraja ya mkoa wa Magharibi walipigwa marufuku na bodi inayosimamia tamasha hizi kwa msingi kwamba sanaa yao ilikuwa ikisababisha mgawanyiko wa taifa badala ya kuleta utangamano unaohitajika.
When you find an item that is openly talking about revolution and violence, then we find that it's not good stuff for our students.
Tayari shule hiyo imewasilisha kesi mahakamani wakitaka marufuku hiyo iondolewe. Kwa mjibu wa mwenyekiti wa taifa wa tamasha hizi Solomon Chakere, sanaa ya Butere ilivuka mipaka iliyowekwa.
The theme that we are treating this time, performance for national healing and reconciliation. It went beyond that. Yeah, they can perform elsewhere in this country. We don't mind. But within the Kenya schools and colleges, please, we can't excuse that. Yeah, we need to go through our rules and regulations, and we need to have, even with the literature books that the students do, is given by the KIE. It goes through censorship.
Awali kulichipuka hofu kuu kwamba baadhi ya wanafunzi walivamiwa na genge lisilojulikana wakiwa safarini kuingia Mombasa. Akithibitisha kisa hicho, Solomon amesema hakuna mwanafunzi yeyote aliyeumia.
Some criminals who attacked the bus after it and some breakages somewhere within Changamwe, the Bangladesh area. And the students were not injured at all. It's only that they destroyed the windscreen of the vehicle. But the students are very safe.
Wanafunzi hao walikuwa wakitoka magharibi ya Kenya. Kumbi nne zimetengewa tamasha hii, nazo ni Chandaria Hall, Mbaraki Nursery Hall, Star of the Sea Primary na Aga Khan. Midundo ya ngoma za asili za Afrika inatawala katika kisiwa cha Mombasa. Unenguaji, uigizaji, sauti za kupamba masikio ya waja, ishara kwamba ni tamasha bab kubwa, tamasha ya michezo ya uigizaji katika shule kuanzia chekechea hadi katika vyuo vikuu. Jumla ya taasisi 600 na zaidi zikishiriki, na wanavyosema ngoma iko huku. John Juma, KTN, katika ukumbi wa Chandaria kisiwani Mombasa.